Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na watu ambao wanasema WCB wameshusha views za Harmonize kwenye wimbo wake pamoja na Awilo Longomba Attitude.
Yep.
Hapa naona Karima Story naye hajabaki nyuma, amekuja na kuandika bonge la ujumbe pia kwenda kwa Mange Kimambi.
Sawa.
By the way, Mange Kimambi kitu ambacho amekiandika ni kwamba hakuna mtu anayeweza kushusha views za watu jamani, YouTube. Ni hivi tu hazijafika. Asiyekubali kushindana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Hawa Wasafi washushe views kwani wao ndo YouTube ama? Alafu vitu vingine jamani, tusipende kudanganyana. Tatizo tunataka kumshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz. Hiyo kitu haipo. Harmonize tumshindanisha na Rayvanny, ila Harmonize anamshinda Rayvanny, ila kwa Diamond hapo tunakuwa wote ni wajinga. Diamond hana mpinzani Afrika Mashariki na Kati, inauma, ila huo ndo kweli. Hamo anapowashinda Diamond pamoja na Wasafi nzima ni kwenye kiungo chake cha sele tu. Anasema hiyo nyimbo mpya ni nzuri sana, ila haipo consistency. Diamond anachowashinda wanamuziki wengi ni kwamba nyimbo zake zinakuwa nzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo new song ya Harmonize ina sehemu nzuri baraa, alafu ina sehemu zingine zimepoa mno. Wajifunze kuwa na nyimbo ambayo inanoga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa kueleza tu, kinachofanya views kushuka ni kwamba kuna watu wanachiti. Yaani mtu huyo huyo anaangalia nyimbo sehemu tatu, so views zinapanda baadaye YouTube wanapopitia IP address wanaona waliojaribu kuchiti ndo wanaowaondoa. Na au sometime mtu unakuwa unanunua views, so baadaye YouTube akipitia wanaona huyu mtu kanunua views, so wanaamua kuziondoa zote zilizonunuliwa.
Okay.
Sasa baada ya kuandika hivyo, Karima Story akaja hapa kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti ujumbe na kuja na kusema kwamba Mange Kimambi, acha tu tuwashindanishe. Tatizo Rayvanny hana ushindani wowote. Kwa hiyo manake hapa anasema kwamba Karima Story kwamba acha tu tumshindanishe Diamond na Harmonize kwa sababu Rayvanny hana ushindani wowote, atasababisha Harmonize apunguze kasi.
Kwa Harmonize. Okay. Hana ushindani.
Mnyakyusa hana changamoto bwana.
Okay, kwa maana yake inabidi kama angetokea mwenye changamoto zaidi atashindanishwa naye. Kwa mfano akitokea msanii mwingine hata Mbosso awe moto kabisa naye matashtiti mtandaoni ya moto, kwa atasema Mbosso na Harmonize. Lakini Rayvanny hana matukio ya kushindanishwa na Harmonize.
Lakini Rayvanny mbona naona sasa hivi kama vituko ambavyo anavifanya Diamond si ndo anavyofanya yeye pia.
Kamua sasa hivi. Sasa hivi ya Rayvanny sasa hivi makikiki ya mademu manini.
Mademu kubadilisha, huyu akiposti views sijui wangapi wangapi ndani ya ngapi ngapi ni anaposti.
Huyu hapa anakosoa, anasema hujavunja rekodi ya Tetema.
Ndio maana mimi nasema kwamba yani Rayvanny sasa hivi ameamua kushindana na Harmonize.
Kushindana sasa na mwamba kabisa. Na Diamond ameamua kuachia. Yeye Diamond atabidi afanye mambo yake mengine na hao vijana wapambane.
Kwa sababu tunamuona mwamba sasa hivi kama ashindani kabisa.
Yaani Mondi ya sasa hivi hana hizo mambo za kushindana si nini. Anajua kama mimi muziki kibongo bongo nikisema niachie goma litatembea lenyewe. Litaweka rekodi zangu. Kwa hiyo inabidi niwaache vijana wenyewe wapambane.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wangapi tumejua posti hii Karima Story kaposti akiwa na Muhaho. Yaani Mange Kimambi kashatoa tamko kuwa pale hamna nyimbo ni utumbo tu. Kifupi lingoma kwamba sijui ana maana gani kwamba kifupi, okay. Anasema kwamba kifupi Awilo Longomba kala hela ya watu bure.
Kwa ile ngoma, yaani kacheza tu, unajua kaweka tu ngoma zake zile. Lakini ngoma ime sound fresh nini? Kwamba kuna sehemu ina Mange Kimambi anasema kuna sehemu ina sound fresh, tena kuna sehemu tena inapoa. Kwa hiyo kwa atakiwa itembee na kama ni nzuri mwanzo mwisho. Ndio anachosema kwamba tofauti anachowashindia Diamond kwamba yeye mwanzo mwisho ngoma inakuwa ni kali.
Baba Levo akaja akasema kwamba demu wa Hamo wewe ni mtata sana, ukubariki kabisa. Manake atake kusikia ushauri wa Mange Baba Levo bwana.
Hataki kusikia ushauri hata wa Mange. Okay.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba hebu naye Mange atupishe hapa, kwani Diamond ndo nani? Kila mtu ni mkubwa kwa ukubwa wake, wala asimkatishe Harmonize tamaa. Harmonize ni mpambanaji mzuri sana, watu wengi wanajaribu kumshusha, lakini mtoto wa watu anapambana tu. Anasema hakuna watu wananiudhi kama kumkatisha mtu tamaa, mpambanaji. Anasema mnataka akaibe, badala ya kumpa moyo mnamkatisha tamaa.
Na kuongelea maungo yake kafyonza. Hebu mwacheni bwana Konde, sisi tunampenda sana.
Kwa hiyo Mange Kimambi kazingua kulingana na huyo maelezo yake.
Kazi huyu hapa akaza akasema kwamba kwa hiyo ushauri wako ni nini? Kwamba aache au tunatakiwa kumpa moyo kijana mwenzetu bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba sisi wahuni tunataka mziki ukue, ila ukweli tunajua Harmonize kwa Diamond bado sana. Sasa kwamba Mange sio Mungu bwana, kwani yeye ndo nani? Sasa kwamba wanapunguza views, inakuwaje mtu anafika views 800,000 baada ya muda unaona wameshuka mpaka 750,000. Tatizo la Mange anataka kuleta ujuaji kwenye kila kitu. Kwa sababu kwamba naona umeandika maneno ya kinyonge sana. Vipi dau imekuingia nini? Manake Kalima story.
Kalima story.
Manake huyu hapa anasema kwamba tatizo Mange Kimambi anajua.
Unajua kila kitu, kila tatizo,
Kwani Mange Kimambi yeye anajua kila kitu kivipi? Yaani kwamba
si maanake kila engo, yani ikitokea labda ni swala la siasa anajua, anaweza kaelezea kiundani zaidi. Ikitokea mahusiano ya mtu labda ameonekana mtu anamuelezea kwamba huyu jamaa yupo hivi na hivi. Sisi tumeingia kwenye muziki, masuala ya YouTube views kushuka, anajua, inabidi aelezee kiundani zaidi.
anajua.
Kwa maana wanasema kwamba hivi wewe unajua kila kitu, wewe ni mtu gani? Kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu, ila kila mtu anajua kitu. Kwa nini unataka kujua kila kitu?
Eti kwa nini unataka kujua kila kitu?
Hatari sana. Lakini ndio hivyo, usielewa tu, unajua haya mambo ni mtu anaweza kuwa anajua mtandaoni haya, afu na mtu anaweza kaingia hata Google ka Google ni kwa nini views wanapungua hivi, afu ukaletewa ukasoma ile ukasema ah, kumbe ni hivi, acha niwafafanulie.
Na mtandaoni hapo.
Umeona?
Jamaa mwingine akasema kwamba ashindane na Zuchu kwanza, huyo panya akimshinda tunampa Vanny Boy. Okay, anasema kwamba ashindane na Zuchu kwanza, huyo panya akimshinda tutampa Vanny Boy. Kwa sababu kwamba tamko kutoka kwa dada wa taifa ni marufuku kumfananisha Mondi na Makonde.
Kwa hiyo team Mondi wanafurahia.
Pia sasa kwamba hatutaki umtajetaje Diamond kwenye peji yako, maana ndo tunajua ndo anayekulisha kwenye matangazo yako. Mi naona kumshindanisha na Lavalava ndo type yake. Kwamba tumshindanisha na Lavalava Harmonize ndo type yake.
Harmonize Lava Lava.
Anasema Chui naye asikubali afananishwe na huyu mjinga.
Kwa hiyo Lava Lava ndo wameona ndo kiwango cha Harmonize. Harmonize bana, natakiwa tukubali. Harmonize ni mkubwa ujue. Harmonize ni mkubwa sana kwenye muziki. Yaani ana jina kubwa sana. Kwa ndo maana hata Mange Kimambi anasema kwamba ukimtoa Diamond ni Harmonize.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba tatizo Harmonize bado fan base yake ni ndogo sana. Ndio maana ukiangalia hata nyimbo alizotoa kipindi hapa karibuni hamna hata moja iliyozidi milioni 10 views. So badala ya mwambafai na kujiona yeye anawazidi wakina Alikiba na Diamond, kwanza anatakiwa aongeze fan base yake hasa nje ya Tanzania. Ndo maana akitoa nyimbo zinakuwa views mwanzoni kwa wale watu, kwamba kwa wale watu wake wa Konde Gang, afu baadaye baada ya siku chache zinaganda, kwamba baada ya siku chache zinaganda, hamna views wapya. So afocus kutengeneza fan base upya kwanza, alafu then ajimwambafai. So huyu hapa anasema kwamba pale ambapo wimbo unakuwa unatoka views wala wanakuwa ni chapu, lakini mwisho wa siku wanaganda ni kwa sababu fan base bado haijawa kubwa.
Okay. Wanakuwa ni wengi. Wanatulia. Okay.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.